Kikao cha mwisho tulisema kwamba ukipatana na mwanaume kwa siku ya leo, kwa siku hiyo hiyo usianze kwa shida. Huo unahudhuria vikao, usianze kwa kuomba. Wewe umepatana naye kwa siku hiyo hiyo, unaanza mwenzako, mama yangu ana ugonjwa wa moyo, kwa hapa nimejichanga nahitaji milioni 5. Sijui mara wezi wamepita wameiba sijui sabufa. Mara sijui nini. Shida hiyo siku hiyo hiyo, nywele zinafumuka muda huo, kucha zinabanduka dakika hizo hizo, sijui kope mara zimechomoka, mara kiatu kinakatika muda huo huo, yani hata nusu saa haijafika ushaanza kumpa majukumu. Ndio maana mmetuharibia soko sasa hivi. Unakuta lijitu unaliona kabisa mnaenda nalo sambamba, linakusikiza, linakusikiza. Likiona huyu dada kashaanza shida, ukimwambia shida moja tu, yani limekublock. Lingine alikublock lakini alikujibu. Utalipigia alikujibu. Utalitumia message alioni. Linakusave kwa kuna chat, sijui acha video huko. Mnatuharibia. Kwenye kikao chetu cha mwisho tulisema tusiombe. Tusiombe kwanza.